Naam, ujambo kwa mara nyingine iwapo unajiunga nasi hivi sasa ni saa 5 na dakika 33 saa za Afrika ya Mashariki, siku hii ya Jumatano ikiwa ni tarehe 6 mwezi wa Mei mwaka 2026. Mwezi wa Mei, mtazamaji, unatambulika vyema hapa nchini Kenya kama mwezi ambao unaotumiwa hasa na washikadau mbalimbali, iwe ni mashirika, iwe ni madaktari au wale washauri katika sekta ya afya kusaidia Wakenya ili kuwahamasisha kuhusiana na umuhimu wa kuhakikisha kwamba afya zao za akili zipo imara. Kukuarifu tu ni kwamba hapa nchini Kenya tunakabiliwa na tatizo hili ambalo huwa linachangiwa na matatizo mengi tu katika jamii na hata pia namna ambavyo serikali ama taifa linavyosonga mbele. Ni changamoto ambazo zinazowakabili wananchi wa kima ama wa aina mbalimbali, iwe ni wale ambao wa kima ambao wanachojiweza au wananchi wa chini. Afya ya akili inaathiri kila mtu kutokamana na tatizo ambalo linalowasibu kwa wakati huo. Ndio maana washikadau hao wamekuja pamoja katika mwezi huu wa Mei ili kutoa uhamasisho katika vituo mbalimbali, katika kaunti mbalimbali na kuwaelezea Wakenya kwamba tuna tatizo la afya ya akili. Kama nilivyokuelezea, asilimia 5 hadi 10 ya idadi ya Wakenya, hapa nikizungumzia Wakenya ambao wanaoathiriwa na afya ya akili, na ni matatizo ambayo mara nyingi unakuta kama si msongo wa mawazo, ni matumizi mabaya ya mihadarati au hata ile hali ya kuwa na mshtuko wakati wowote kutokana na changamoto ambazo wanazopitia. Mtazamaji, hapa studio leo basi tunajadili swala hili tukiangazia zaidi visababishi vyake na hata tiba katika matatizo ya afya ya akili, na hapa nchini Kenya ni matatizo gani zaidi ambayo ya akili ambayo yanayotusibu sisi kama Wakenya na zaidi yanachangiwa na nini? Hawa ni wataalam na vile vile wanasaikolojia ambao wanatoa ushauri kila mara katika vituo ambavyo wanavyohudumia. Kutoka upande wangu wa kulia bila shaka ninaye Japheth ambaye ni mmoja wa watu ambao wanashauri sana kutoka idara ya polisi hapa nchini Kenya. Asante sana kwa kuweza kufika siku hii ya leo.
Asante sana.
Aisee, tutashukuru sana tukipata kwanza mtazamo wako namna ambavyo unavyohudumia maafisa wa polisi ambao wameathirika na matatizo ya akili. Maanake tumeweza kupata taarifa za maafisa wa polisi ambao mara nyingi wanajiua na inapochunguzwa inasemekana alikuwa ameathiriwa kiakili, afya yake haikuwa njema vile, lakini tutatuelezea kwa zaidi kinachoendelea katika idara yenu. Asante sana kwa kuweza kufika. Pia ninaye Boaz, karibu sana Boaz Ratemo katika studio zetu siku hii ya leo. Ni mshauri na tunafurahi sana kuwasiliana na wewe.
Asante.
Swali langu la kwanza ni kuhusiana na hii idadi ya Wakenya ya kati ya asilimia 5 hadi 10 ambao wanaathiriwa na matatizo ya akili. Nitaanza na Boaz, karibu sana. Ni matatizo gani haya ambayo tunasema Wakenya wanakabiliwa nayo sana, hii asilimia 10 ambayo imetajwa kwenye takwimu?
Nashukuru sana. Naomba nikupeleke tu nyuma kidogo kwamba afya ya akili kwanza kabisa ni ile hali ya kuwa na usawa wa kihisia, wa kimwili, jinsi ambavyo nahusiana na watu wengine, kiroho.
Naam.
Naam. Ukiangalia katika bara la Afrika ama tuanzie tu kropo, ni kwamba idadi ya mtu mmoja kati ya watu wanane wameathirika na matatizo ya kiakili. Hivyo ni kusema takriban kama watu 970 milioni wameathirika na matatizo ya kiakili. Tukikucha upande wa bara la Afrika pia nao unapata kwamba takriban kati ya mtu mmoja hadi watu wanne pia wanaathirika na matatizo ya kiakili. Hapa nchini Kenya, venye umesema, hatuachi nyuma, kwamba asilimia kama 25 kwa wale ambao wanaenda hospitali na wale ambao wamelazwa hospitali, asilimia kama 40 wanaathirika sana na magonjwa ya kiakili. Na ukiangalia watu wako na changamoto, na ni kwamba mara mingi hawaelewi ni nini ambacho kinaweza kuwa kinaendelea ndani yao. Manake afya ya akili ama magonjwa ya akili ni kama magonjwa mengine yale ambayo yanaathiri watu kama malaria kwa mfano, kama typhoid. Lakini ukiangalia katika jamii unapata kwamba ikiwa kuna mtu ambao ako na upungufu kwa akili fulani, kuna vile watu wanajaribu kujitenga na huyu mtu.
Kuna vile watu wanaongea na katika hiyo hali unapata badala ya kusaidia huyu mtu wanachangia zaidi ile hali ambayo ako nayo. Nao sana sana ukiangalia msongo wa mawazo ambao tunaita stress ndio inaathiri watu. Ukiangalia vile hali ya uchumi iko, kwa mfano, kuna vile watu wanakaa chini wanajifikiria jinsi ambavyo uchumi unawapeleka, wanajipata wako katika hiyo hali.
Naomba usimamie hapo hapo. Umetaja idadi nzuri na takwimu ambazo zinatuendeleza kipindi chetu na changamoto na kadhaa. Wacha tusikie kutoka kwa Japheth upande wake, labda atupe muktadha pia, labda ni hali iko vipi hasa katika matatizo haya.
Okay.
Ametoka kwenye ulimwengu akaileta Afrika na hata hapa Kenya. Kwa maoni yako tuko wapi?
Asante. Ningechukua fursa hii kusema kwamba magonjwa ya kiakili huwa yanasababishwa na vitu mingi. Kitu ya kwanza tunaweza pata inaweza sababishwa na kisaikolojia, na ambapo ingine inaweza kuwa imesababishwa na biology na vitu vingine pia ni unapata ni familia, na unapata hii familia inaweza kuwa kwa familia inaweza kuwa maybe kuna ile mfutano, unapata kuwa kuna taraka, unapata kuwa kuna ile migogoro katika jamii haishughulikii kwa njia ambayo inafaa. Unapata kwamba kwa sababu hakuna ile mwafaka ambao unafuatwa watu kusuluhisha migogoro katika jamii. Sasa unapata kwamba hao watu wameanza kuathirika, kuwa na mawazo. Hii mawazo inafata wanakuwa inasababisha kuwa na magonjwa ya kiakili. Nikiweza kuangalia katika familia ile ambapo tukiangalia katika zile takwimu ambazo zimetokezea, unapata kwamba ile ambayo inasababisha watu wanakosana katika jamii hii, tuseme ni wakati pesa inakuwa ni shida. Ukiangalia katika hii karne ya saizi, watu wengi huwa wanazungumzia pesa. Inakuwa mwingine mama anapata pesa, baba anapata pesa, lakini katika matumizi unapata pengine mmoja anataka kutumia, mwingine hataki kutumia. Sasa hapo inakuwa vita. Mwingine pengine inapata ameanza amepeleka pesa zake pengine ni kwa ulevi, inakuwa sasa hiyo mfurutano inaleta magonjwa ya kiakili ambayo inaleta ni msongo wa mawazo. Pia kitu kingine ningeweza kuzungumzia katika jamii hii ambayo mimi nimeweza kuangalia pia inaleta magonjwa ya kiakili ni kitu tunaita drug abuse ambayo ni madawa ya kulevya.
Ndio.
Madawa ya kulevya ningeweza kupata yule ambaye anatusikiza akaelewe kabisa. Madawa ya kulevya vile inafanya mtu akue mpaka apate ugonjwa wa kiakili ni kwamba wakati unakunywa ile madawa ya kulevya huwa ina affect akili yako. Na ikiaffect akili yako huwa akili yako inaweza, kuna zile kemikali katika akili tunaita, zinaitwa kwa lugha ya Kimombo dopamine na serotonin.
Ndio.
So watu wengi huwa wanatafuta wakikunywa dawa ya kulevya wanapata hiyo kemikali ya brain tunaita dopamine inaenda juu. Ikienda juu, the moment unakunywa kila siku kila siku, unapata kwamba mwili wako unaweza kutoa kemikali nyingi kushinda zaidi ya ingine. Sasa hii kemikali mbili ya serotonin na dopamine lazima sikue balance. Kama asiko kwa balance, unapata mtu ameanza kuchanganyikiwa. Na pia kitu kingine ningeweza mtazamaji wetu akaweze kujua ni kwamba sio hiyo tu inasababisha ugonjwa wa kiakili. Na kuna kitu tunaita shida zingine bale wakati binafsi mtu binafsi anakuanga akili yenyewe, kuna wakati unaweza pata hiyo kemikali mbili kama asiko sina, kuna mtu anakuwa anachanganyikiwa. Na pia kitu kingine ningeweza kuzungumzia ni kwamba katika kuna hii uchumi kuna umaskini.
Ndio.
Umaskini pia unachangia mtu akuwe na ugonjwa wa kiakili. Ni kwamba ile kukosa ya chakula ya kila siku, ile kutafuta pengine umetoka kwenda kazi hauna kazi, lazima ikufanye wewe mwenyewe unakuwa ile kufikiria nitapata kazi wapi, ile kufikiria nitafanya nini, unapata ya kwamba wewe umekuwa na ugonjwa wa kiakili.
Tutaingia ndani zaidi hapo kwenye masuala ya jamii na familia, namna ambavyo zinavyoathirika, lakini nikurudishe nyuma kidogo Japheth, kuhusiana na zile kemikali umezitaja. Ina maana kwamba kemikali inatakana ziwe ziko balanced, ndio akili yako iwe timamu. Kushuka ama kupanda inakuletea mchanganyiko. Sinadhani ikipanda juu ndio inafanya akili inafanya kazi vizuri haraka na vitu kama hivyo.
Asante. Naweza kukwambia kwamba sisi venye tumeumba mwanadamu, kila kitu kwa mwili lazima kikuwe balance.
Na kama hakiko balance, kikiwa imbalance, obviously hiyo ni shida kubwa. Ndio maana tukasema kwamba unapata mtu anasema pengine lazima nikunywe pombe ndio nisikie furaha.
Ndio.
Ile wanapata motivation ni kwamba ile motivation inaenda juu. Na the moment ile kitu tunafaa watu wanafaa kujua, the moment ukikunywa pombe hiyo kemikali iende juu, wewe unatumia kemikali ya siku zijazo. Na sikikucha sasa unapata ya kwamba ndio ukitumia zaidi itakufanya akili yako huwezi kufanya kazi bila hiyo tuseme ni pombe umetumia, huwezi fanya bila. Na ikiwa kama huwezi fanya bila, basi itakuwa wewe umekuwa ni mtu ambaye addicted.
We, nimepata kuelewa funzo zuri hilo. Boaz, naja kwako.
Yeah.
Ametutajia sababu za hapa nchini zinazopelekea msongo wa mawazo, yani watu kutumia madawa ya kulevya, matatizo ya kijamii ambayo tutaingia ndani vizuri zaidi. Lakini ulitaja pale awali kwamba ulimwenguni mzima unakuta mtu mmoja kati ya watu 8 ana tatizo la kiakili. Sababu ambazo zinazoleta haya katika picha ile ya ulimwengu mzima huwa ni nini hasa?
Niseme kwamba si mbali na zile sababu ambazo mwenzangu ametaja, kwamba ukiangalia hali ya kiuchumi huwa inachangia sana, inaleta matatizo ya kiakili.
Aha.
Manake ukiangalia wakati kwa mfano wa vita, kuna wale ambao wanaathirika vibaya sana, biashara inaathirika, kazi zinaathirika, watu wakipoteza kazi.
Ndio. Ndio.
Na ni kupeleka nyuma kidogo, tuangalie kwa mfano yale ambayo yalitokea mwaka wa 2007 hapa nchini Kenya, na pia tumekusudia mataifa mengine.
Aha. Aha.
Kukiwa na vita, hali ya kiuchumi huwa inaathirika vibaya. Wale watu ambao wanategemea biashara, unapata kwamba biashara inaenda chini, wengine hata wanafunga biashara.
Mhm. Mhm.
So hiyo inaathiri afya ya akili kabisa. Na pia tukiangalia kikazi, wale ambao wameachiliwa, kuna yale makampuni ambao wakiangalia vizuri wanapata kwamba hawawezi istahimili hali ya kiuchumi kulipa wafanyakazi wao.
Mhm.
So wanaketi chini, wanaona ni vizuri maybe waachili wengine in part time kwa mfano, ama wafute wengine. Katika hiyo hali haiathiri yule mwenye amefutwa peke yake, pia na jamii yake, manake wanamtegemea.
Mhm.
Na pia tuangalie kibiolojia venye amesema, kuna wale ambao wanarithi kwamba ukiangalia generational, we call it generational or maybe biological causes.
Ndio.
Ukiangalia hali ya kijamii unapata kwamba babu yako kwa mfano alikuwa ameathirika na hali ya kiafya, na ukikuja kwa maybe baba yako pia alikuwa na tatizo kama hilo, na kuna uwezekano mkubwa sana kwa watoto wako pia kuathiriwa na tatizo kama hilo.
Mhm.
Kuna jambo ametaja hapa kwamba wale ambao wanatumia madawa ya kulevya kwa mfano, hiyo pia inaletwa na kibiolojia kwamba unapata kuna traits yenye mtu anazaliwa nayo.
Ndio.
So mtu akisongwa kidogo na akiwa na stress kidogo, msongo ya mawazo, unapata hali ya kudhibiti hiyo ni kuingia katika madawa. Anaanza kukunywa, ni hiyo ni kama tu anajaribu kuavoid. So katika hiyo hali anajipata ameathiri afya yake ya kiakili.
Ndio. Aha.
Kuna wale watu ambao mahali ambapo wamelelewa, we call it environment.
Ndio.
Now unajua watu huwa wanasoma sana na mahali ambapo wamelelewa. Unapata kama watoto kwa mfano wamepitia changamoto mingi sana wakati wanakuwa.
Mhm.
Wengine maybe walikuwa neglected, unyanyasaji, wengine hawakupelekwa shule vizuri, wengine ni umaskini.
Mhm. Mhm.
So wakikuwa katika hiyo hali, wakati watakuja kukua na jamaa yao, kuna uwezekano mkubwa sana kwamba ile uchungu yenye walipitia, ikiwa hawakupitia kwa mwanasaikolojia kwa mfano, ili wakaweze kuidhibiti, kuna uwezekano mkubwa sana kuathiri watoto wao.
Mhm. Mhm.
Manake kuna yale ambayo yanaendelea kwa akili yao ambayo inawasumbua, lakini wao hawawezi jua.
Kuna kitu umetaja na naomba niongezee msisitizo. Kwa sasa miezi miwili mitatu iliyopita kulikuwa na vita sehemu ya Ghuba kule maeneo ya Iran, na vita vyenyewe vikaathiri mataifa Kama ya Uarabuni pale Ghuba, na nafasi za ajira zikapotezwa na ni Wakenya ambao pia waliathirika.
Yeah.
Hii inamaanisha kwamba pia wao saizi labda wako katika hali hiyo ya kusombwa na mawazo na kila kitu na wanaendelea kuathirika. Tunaweza peana mfano wa wale ambao wamepoteza nafasi zao za ajira kule Uarabuni kwa sasa kwamba wanaathiriwa.
Ya, wanaathiriwa. Ni kwamba unajua, nimesema kwamba wale ambao walikuwa wanafanya kazi wanaathirika. Makampuni ile ambayo imeajiri hao watu pia inaathirika kwa njia moja au nyingine. Na wakati ambapo watu wanatazama yale ambayo yanaendelea na wako tu katika hiyo hali, wako katika hiyo mataifa, wanaathirika. Manake unajua, wanaendelea kuwaza hili leo limetendeka hivi, kesho itakuwaje?
Aha.
Tumepoteza ajira kwa mfano, itakuwaje? So katika hiyo hali ya kufikiria, wanasongwa na mawazo na inaathiri.
Tubakie hapo Boaz, lakini kabla sijakuja kwako Japheth, umetaja, naomba tu niende na hizi case studies ambazo tumekuwa nazo. Nakumbuka mwaka 2020 21 pale kulikuwa na COVID hapa nchini Kenya.
Yeah.
Labda wewe kama mshauri na pia umepata wagonjwa ambao walikuwa na athari zile za yale maradhi ama vile virusi vya COVID, labda tupe taswira ilikuwaje wakati huo na mpaka sasa, je, inaendelea kuathiri taifa letu?
Niseme kwamba wakati wa COVID ilikuwa ni wakati mgumu sana kwa wale ambao wameajiliwa na pia wale ambao wanafanya biashara. Manake watu walipoteza kazi, watu walipoteza ajira na kuna wengi ambao walipoteza biashara zao. Manake kulikuwa na curfew, watu walikuwa wamefungiwa, kumaanisha watu hawakuwa wanatoka mahali pamoja kuelekea mahali kwingine.
Ndio.
So wale ambao waliathirika na kazi, kuna wengine ambao hawakurudi kabisa, kazi walipoteza kabisa, hali inawaathiri hadi sasa.
Mpaka saizi hali inawaathiri.
Na kuna wengine ambao walikuwa na biashara fulani wakazifunga, wakajaribu zingine zikawa zimekataa kukubali kabisa, hawakuweza kufanya biashara zingine. Hao watu wako tu jobless vile tunaongea. Hao watu wanaathirika vibaya sana, manake wakati watu wanafanya kazi, wakati watu wanafanya biashara, kuna vile ambavyo wanajenga uchumi ya nchi. So ukipata kwamba hakuna pesa ambayo ina circulate, hiyo pia ina affect watu wengine. Maanake kuna mwenye anakutegemea kama wewe utoke tu kwa utangazaji, ukitoka kazi uende ukanunue, na kama umepoteza hiyo ajira yako, kumaanisha na yeye hatapata.
Kweli.
So hiyo pia inaathiri. Na tukiangalia kutoka COVID-19 kuna watu ambao walipoteza maisha yao. Kuna zile familia ambazo zilikuwa zinategemea wale ambao walipoteza maisha yao, pia hao wanaendelea kuathirika. Kuna wale ambao wanashindwa ni biashara gani ama ni ajira gani maybe tutaweza kuingia ili kwamba tukaweze kujikimu kimaisha. Na pia kulikuwa na stigma. Wale watu exactly, wale watu ambao walipitia hiyo hali, wengi walipitia stigma kwamba familia fulani walipoteza mtu na COVID.
Unyanyapaa.
Na katika hiyo hali unaona mara nyingine wanaibika kutembea mahali kwa watu. Kuna wale ambao walikuwa wanajitokeza kufanya biashara mbalimbali, kwa mfano unajipata wanajitenga na watu wengine. Yeah.
Tupe fursa Japheth, labda pia uzungumzie kuhusiana na hizi athari ambazo zililetwa mpaka sasa tulizonazo. Kuna watu bado wanaathiriwa saizi kutokamana na miaka miwili mitatu ya tukio ambalo lilitokea la COVID-19. Labda hawa watu kama umekutana nao, yani hali zao zikoje?
Asante. Kitu yenye ningezungumzia ni kwamba katika zile hali kuna watu ambao mpaka saa hii hawajaweza kuishi maisha ya kawaida venye watu wengine wanaishi. Hii ni kana kwamba kusema kuwa hawa watu walipitia trauma ambayo imewafanya wao wenyewe wakikumbuka hizo picha za yale ambayo yalitendeka bado hazijatoka kwa akili zao, ambazo zinawafanya wengi wanashindwa kuendelea na maisha. Katika haya namaanisha kwamba kuna mtu pengine alikuwa pale wakati unaona kama COVID-19, unajua haikuwa hakuna mtu alikuwa ameitarajia itakuja. Kuna wale ambao ni watoto walikuwa wanategemea wazazi wao wakakufa bila wao, ikakuwa ni jambo ambalo limefanyika kwa wakati wa haraka na wakasikwa haraka, so hawakuweza kupata time wao wenyewe wakaweza kugrieve. Kwa hivyo hiyo picha bado ziko bado kwa akili zao. Kwa hivyo kama hawajaweza kuenda kutafuta usaidizi Wa counseling, unapata kwamba hiyo bado unaweza pata kwamba wako na hiyo shida inawasumbua katika akili. Pia nikaweze kuzungumzia katika vita, isipokuwa vita ya hivyo hivyo tumezungumzia ya Iran. Tuangalie tu vita katika mwaka wa 2007, 2008, wakati ilikuwa wa uchaguzi. Zile kasi ambazo zilitokezea, kuna baadhi ya watu mpaka kuna wale ambao wamenitembelea, unapata kwamba wao bado wakikumbuka, hata wakiangalia katika televisheni, tukiongea katika uchaguzi kama sahii tunajitayarisha katika uchaguzi katika mwaka ujao, unapata kwamba flashbacks zinakuja.
Wanapata flashbacks.
Lakini kwamba nataka kusema kwamba huwezi ishi pale na hiyo shida siku zote. Ukweli ni kwamba kama utachukua hatua ya kwenda kumuona yule ambao ni ambaye ana watu kama sisi wanasaikolojia wataweza kukusaidia ujue namna utaweza kusaidika kudili na hiyo shida ya hiyo shida. Kwa hivyo ningesema kwamba sio hiyo tu, tuko na wale watu bado walikuwa kazi wakapoteza kazi, si kupoteza kazi tu, ile wale ambao waliathirika wakaweza kuwa wagonjwa kwa sababu ya COVID.
Ndio. Ndio.
Unapata mpaka sahii unapata kwamba akili yao kuna vile wao inafika tu, unajua ugonjwa wa kiakili huwa ina affect senses kama tano. Kuna ile senses ambayo ya kunusa, kuna ile senses ambayo ya kukula, kuna ile bado unapata kwamba kuna pale mbali ambapo unapata wamelala, wanastuka, wanaona ndoto za ajabu. Ukiona ndoto ya ajabu, hiyo pia ni njia moja ya kuonyesha kwamba umekuwa affected
Na bado uko katika ile hali.
uko katika ile hali. Sasa sisi kitu yenye tungeweza kuzungumzia ni kwamba hauwezi kaa pale mpaka hapo mali huko. Ni muhimu kuchukua hatua kumtafuta yule ambaye atakusaidia.
Asante sana, naomba tusimame hapo, tunakwenda kwenye mapumziko, lakini tutakaporudi sasa, ni vipi mtu anajitwika upya na kuanza upya maisha yake? Unaona, alafu katika kusonga mbele na maisha yake ni kitu gani ambacho anaweza fanya labda kujisahaulisha? Umetaja matibabu, matibabu gani ambayo anastahili kupewa? Je, kuna upasuaji kuangalia akili? Kuna watu wengi nje wanadhani matatizo ya kiakili mpaka uingizwe katika chumba kile, ufanyiwe upasuaji, uangaliwe akili vizuri, lakini mtatuweka vizuri katika masuala hayo katika wiki hii ya uhamasisho, hasa kwenye matatizo haya ya afya ya akili. Kumbuka ni sharti uwe na afya nzuri ya akili uweze kuendeleza maisha yako. Kama tulivyoelezewa, matatizo yanayokuja kutokamana na migogoro ya nyumbani wameyataja, tutaingia ndani zaidi. Matatizo yanayokuja kutokamana na masuala ya urathi tumetajiwa, pia kuna matatizo mengine yanakuja kibiolojia zaidi, atatuelezea. Na je, swali kuu hapa nitakalokuja nalo tukianza, je, mtu anaweza kuzaliwa tayari ana matatizo ya kiakili? Mwendazimu tunamweka wapi katika masuala haya ya afya ya akili? Usiende mbali, tutarudi kwenye muda usiokuwa mrefu, tuendelee na mjadala wetu.